Kwa majina anaitwa Miriam Lebison Swila, ni mkazi wa mtaa wa Maporomoko. Hali kwa sasa sio nzuri mtaani kwa sababu matukio hayaishi. Yaani kila kunapokucha jambo jipya linajitokeza, na hawajachagua jinsia, sio wa kike sio wa kiume, yaani wenyewe wanapita na yeyote. Tuboreshe tu ulinzi, kuwe na doria ya askari, labda inaweza kusaidia.
Kwa jina naitwa Patrick Mwakasala Ndindile, ni raia na mwenyeji wa Maporomoko. Huku kwetu Maporomoko, yani ubakaji umezidi na ulawiti. Yani kuna tatizo kubwa sana. Haipiti siku moja, haipiti siku mbili, mara tunasikia huku mtoto amelawitiwa, mara tunasikia huku mtoto amebakwa. Ndio shida ambayo iko huku Maporomoko. Kwa kweli tulichukua jitihada za kuweka mkutano, tukaita mkutano. Tulivyoita mkutano tukajadiliana kwamba kwa kuwa kuna ulawiti na kubaka, tukaona tuweke ulinzi usiku na mchana. Tukawatafuta wale wa Masai. Tulivyowatafuta wa Masai wamejaribu kuzunguka, lakini bado tukaona bado wanaendelea. Ikaonekana sasa tuite chifu wa wilaya ya Momba. Alikuja, tulikaa naye, naye alitupa ushauri. Lakini baada ya chifu kukaa naye tukaita mkutano, ndipo ulawiti ukazidi zaidi, yani ukaongezeka mara mbili pale, yani palipokuwa ilikuwa ni kwa mwezi mara moja, lakini baada ya chifu kuondoka ni kwa wiki ni mara mbili.
Naitwa Amina Bugari, ni mwenyekiti wa mtaa wa Shuleni kata ya Maporomoko. Ni kweli hali ya Maporomoko sio shwari sana, ukizingatia ulawiti wa watoto kwa mwaka huu, hali imekuwa mbaya. Kutoka tu mwezi wa kwanza kufika mwezi huu ni watoto 6 wamelawitiwa. Tumejaribu kufanya jitihada za kupita hata kwenye makanisa kuwaomba wachungaji waendee na maombi, lakini inaonekana imegonga mwamba. Baada ya hapo tukakaa kama baraza la kata kwamba tuite angalau chifu aje angalau atusaidie atambike matambiko yake. Tulimuita chifu, ni kweli alikuja akafanya tambiko, lakini baada ya wiki moja tu alivyofanya tambiko wakalawiti mtoto mwingine.
Naitwa Maliki Mwamakula, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kata hii ya Maporomoko na ni mhudumu wa afya kiongozi ambaye nasimamia mitaa yote minne. Kwa ujumla, matukio ya ulawiti au ubakaji kwa watoto ni matendo ambayo kidogo yanatuumiza sana kichwa. Lakini pamoja na hayo, tunajibidisha kadri ya uwezo wetu kwa kuwafundisha wananchi namna bora ya namna ya kuwalinda watoto. Mpaka sasa huu mwezi wa 6 ni matukio 6 ya watoto yameripotiwa. Baada ya kupata hizi taarifa, tumeshirikiana na wazazi kuwapeleka kituo cha polisi kwa ajili ya ripoti, lakini baada ya hapo tumewapeleka kituo cha afya Tunduma kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.